Inaongozwa vizuri pale iweze kukaa vizuri, na baada ya hapo mwili utashushwa, na ukishashushwa utaanza safari kutoka hapo kuelekea katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo katika uwanja wa CCM Kirumba huko nako kumeshajaa toka asubuhi.
Kirumba,
Baadhi ya wananchi wamekesha katika uwanja huo wa CCM Kirumba na mpaka majira ya saa 12 uwanja huo ulikuwa umeshajaa. Kwa hiyo wako pale wanasubiri. Enoch Bwigane, kama unavyoona naam, na Samaila naona yuko tayari pale, anaweza akaendelea. Samaila, kazi kwako sasa, utujuze kinachoendelea.
Na nusu dakika 39 ndege imekwisha tua na tayari kwa ajili ya kupokea mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kutoka katika uwanja wa ndege wa Mwanza utapelekwa moja kwa moja hadi uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kutoa fursa kwa wananchi waliofika tangu majira ya saa 10 alfajiri ili waweze kutoa heshima zao za mwisho.
Na mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa ZBC na msikilizaji wa TBC Taifa, ndivyo ambavyo ndege unaweza ukaiona pale inatua tayari, imeshatua tayari, na tutakacho subiri hapa ni mwili kuondolewa, lakini hapo baadaye tutarejesha matangazo haya katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kisha baadaye tutarejea kwa ajili ya safari sasa kutoka hapa uwanja wa ndege kuelekea katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Na maandalizi kwa kamati ambayo inahusika na kuratibu shughuli hii, maandalizi yamefanyika vizuri sana kama ambavyo tulikujuza tangu asubuhi, mimi na Grace Kingalame, kwamba hapo jana maandalizi yalikuwa yamefikia asilimia 95 majira ya usiku, wakati tunaongea na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella. Lakini kwa usiku maandalizi yameelekea kuwa vizuri na kufikia asilimia 100. Kwa hivyo maandalizi yanaendelea vizuri na kila kitu kinaendelea vizuri. Kwa hivyo hapo unaweza kuona gari ya za zimamoto na inakuwa tayari kuhakikisha kwamba shughuli nzima ya kupokea mwili wa mpendwa wetu basi unafanyika vizuri kabisa na kwa umahiri wa hali ya juu, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya viongozi ambao alibadilisha taifa letu la Tanzania. Viongozi wengi ambao tunaona hapa wamefika hapa, Reginald Ndesika, waziri mkuu tunamwona pale, ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa wako chini ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Ama kwa hakika ni viongozi ambao walikuwa wameshalelewa, ni viongozi ambao walikuwa wameshafundishwa, ni viongozi ambao walikuwa wameshaona maono ya Dr. John Pombe Magufuli ya kuipeleka Tanzania katika Tanzania mpya, Tanzania ya viwanda, Tanzania ambayo sasa hivi uchumi wetu umefika uchumi wa kati, lakini bado pia tulikuwa tunaendelea kupiga hatua katika nyanja mbalimbali.
Hakika Sam Mahela, viongozi pamoja na wananchi wa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla, wana kubwa la kujifunza kutoka kwa kiongozi huyu ambaye ameamsha au ameleta mwamko mpya kwa Waafrika na hususan watu weusi kuweza kutambua kwamba nafasi yao kama Waafrika, kama watu ambao wanahitaji kuwa kujikomboa kiuchumi. Na hili ni swala ambalo alisisitiza wakati wote akiwa madarakani kwamba kuna vita ya uchumi na kuwakumbusha hususan Waafrika kutambua kwamba kama ambavyo mwongozo ulikwisha tolewa tangu jana na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza RPC Muliro Jumanne akiwataka wananchi kufanya shughuli hii kwa njia ya amani na utulivu, akiwataka wananchi kusikiliza maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza pamoja na viongozi mbalimbali ambao waliwataka wananchi wawe na subira. Wamehakikishiwa kwamba watapewa fursa ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho, ingawa si Kwenda katika jeneza na kulitazama, basi wanaweza kupunga wakiwa kando ya barabara na kuweza kutoa hisia zao, kuonyesha hisia zao wakati mwili ukipita katika maeneo mbalimbali ya mitaa ya jiji la Mwanza. Hiyo ndio fursa pekee ambayo itatolewa ili wananchi wengi zaidi waweze kumpa heshima na bila ya kuwa na rapsha yote au vurugu, kutokea kwa vurugu zozote. Hivi ndivyo ambavyo maelekezo yalitolewa na viongozi wetu wa mkoa.
Naam, mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea na matangazo haya mubashara kabisa. Wakati huu kinachoendelea hapa ni magari yanapangwa ili basi kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa uzuri kabisa. Lakini pia tukinapoangalia pia nyuso za wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika uwanja huu wa ndege wa jijini Mwanza.